Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana wa Tanzania naona wameweza kupagawa baada ya Burna Boy pamoja na Wizkid kuweza kuchukua tuzo za Grammy. So ya kutoka nchini Nigeria huko.
Kutoka nchini Nigeria huko.
So maswali mengi wa Tanzania sasa hivi wanajiuliza kwamba sisi tunakwama
Wapi? Na tukiangalia kuna wasanii wakubwa kabisa ambao tunajivunia. Kuna kina Ben Pol, kuna kina Jux, kuna kina Chege, Diamond, Alikiba, wengi wengi, yani wengi ambao hata wewe msanii wako kama sijamtaja ujue naye ni mkubwa tu yani. Ni wengi sana wakina Juma Nature, wengi, kuna Professor J, wakina Fid Q, wakina Young Lunya, Young Killer, Young Dar es Salaam, Young Dogo Janja, wengi mayang young wako wengi kwanza hapo. Unaona? Sasa tunafeli wapi?
Tunafeli wapi? Sasa huyu hapa anaitwa P-Boy Msafi. Nadhani huyu jamaa tunamjua.
Sasa ujamaa waga anajitahidi sana kuandika vitu maelezo konki.
Maelezo konki. Okay, unamkubali?
Yuko vizuri sana mshikaji. Yaani anajitahidi kuandika makala ndefu zenye mantiki.
Sasa yeye bwana hapa amemposti hapa Burna Boy pamoja na Wizkid na kusema kwamba wa Nigeria wanabeba Grammy, wanastahili sana, wanawekeza sana kwenye mziki kuliko maisha yao binafsi. Bongo tuna trend couple, kwamba tuna trending couple kuliko trending song.
Safi sana. Kwamba couple zina mtu anakuwa na mahusiano anatamani ndio ya trend kuliko hata kazi zake. Umeona?
Anasema mwisho hata performance zao zinalizisha huko Nigeria, ila sisi Bongo tunalipa kiingilio, msanii anageuka kuwa gym trainer. Utasikia tu, nataka nione mikono juu. Aya, sasa kushoto kulia, kushoto kulia. Ni ngumu sana kwenda kwenye magrami bila kuacha mfumo wa kisanii na kuwa wanamuziki.
Watu makini kwamba tunalipa viingilio alafu tunaenda kufanyisha mazoezi.
Anaendelea kwa kusema kwamba ikumbukwe wengi Bongo ni wasanii na sio wanamuziki.
Ni wasanii sio wanamuziki. Msanii anaweza kuwa mtu yeyote na sio mwanamuziki eh?
Msanii?
Anaweza kuwa mtu yeyote sio mwanamuziki.
Lakini sio Msanii ndio mtu yoyote kwamba
Msanii yani kuna msanii mimi ni msanii wa kuchora, msanii wa kuchonga,
msanii mimi wa kutuendesha kapo,
msanii yani unajua wewe ni msanii wewe.
Msanii wa kiki.
Hueleweki, yani mtu ambaye haeleweki eleweki ni msanii. Wewe ni msanii wewe. Sikuelewi siku hizi.
Acha kuniletea pigo za kisanii hapa.
Hata usanii mimi nitakufunga dogo. Kwa msanii ni mtu ambaye yani mambo yake haeleweki eleweki. Kwa Tanzania tuna wasanii sio wanamuziki, ni wahuni. Unaletea usanii mimi.
Hivi kwa nini wasanii yani mtu kama ukimletea pigo pigo fulani hivi ambazo hazieleweki, Acha kuletea mambo ya kisanii.
Usiletee usanii mimi. Kwa maana yake kumbe kuna usanii na wanamuziki. Kwa hiyo mimi ni mwanamuziki. Ukije Bongo tuna wasanii sio wanamuziki. Kulingana na maelezo ya P-Boy Msafi.
Kwa mimi nikuuliza swali. Kwa nini yani mtu yani ukimletea mambo ambayo haeleweki kama unaletea mambo ya kisanii mimi?
Labda wasanii ni wahuni wahuni labda ni wale yani watu ambao hawaaminiki yani wahuni wahuni nini?
Takufunga.
Huenda ndio hivyo. Ndio maana nasema yani mtu fulani unaletea usanii dogo, umeanza usanii takufunga mimi. Kwa hiyo usanii unaonekana ujanja ujanja yani.
Ujanja janja.
Kwa hiyo maana yake ndio maana jamaa anasema Bongo tuna wasanii na sio wanamuziki.
Kwa kumbe tuna watu tu wajanja wajanja katika muziki lakini si wanamuziki.
Wajanja wajanja. Sio wanamuziki. Kwa hiyo wanamuziki labda kwa ni wale wa zamani, Msondo Ngoma, wanani kule zilipendwa zile ngoma za zamani zile zilipendwa, huenda ndo hao ya huyo jamaa P-Boy Msafi.
Kutokana na maelezo Sasa huyo hapa mwingine akaja akasema kwamba wasanii wetu wanaamini sana katika kiki, hata wakiwa wanakunywa wako radhi wa posti. Ili mradi sio kunywa, kujisaidia kunya.
Kujisaidia yani. Okay.
Ehe, tafsiri hapo haijatumika. So anasema kwamba hata kama wakiwa wanajisaidia wako radhi wa posti, ili mradi tu waweze kutrendi mitandaoni. Pia kuweka mabifu na utimu na nyimbo za vijembe na kila msanii kujiona yeye ndo bora kuliko wenzake. Wanapenda kwamba wenzetu huko Nigeria wanapenda sana kusapotiana, ndio maana wameweza kufika
mbali. Bonge la point sana. Kwa hiyo huku Tanzania
Kwamba kwa hiyo inabidi tuweke pembeni Utimtimu.
Utimtim, alafu na haya mambo mtu anatamani kutrend kwa vitu vya ajabu ajabu, anashindwa kutrendisha ngoma yake.
Okay.
Mtu ana force atengeneze kiki ya ovyo ovyo ili aongelewe kuliko kutrendisha muziki wake. Yani ile unajua ile ni kazi yako, kwa hiyo inabidi ufanye juu chini iweze kuenda mbele zaidi kuliko hata yale mambo mengine maisha.
Kweli.
Yuko P-Boy Msafi nimemuelewa sana kwamba wanapenda sana wanapenda kutengeneza vitu, yani maisha yao halisi yale maisha yao binafsi kuliko kazi zao.
Okay.
Kwamba kama ni mambo ya familia ndio ya trend zaidi kuliko kazi yangu naifanya.
Alafu unajua haya mambo ukiangalia kama nchi za watu hayako gweti.
Haya mambo ya kikiki nini haya?
Kama bana boy sijui toka sijui na nani ile ya trend.
So zingine zinafika hadi huku, lakini huku kule inaonekana yale mambo hayapo.
Ni muziki tu.
Yani mtu kama anafanya kazi zake, kama ni anatuendesha ngoma yake show hivyo. Yani hivyo, yani unachokifanya kule wenzetu. Lakini sasa huku kwetu, Mungu asi mwanangu ngoma itatembea hii, si nifanyeje hapo, nifanyeje mwanangu?
Hapa inabidi mtu kujiua
Mwanangu acha nife. Sasa sikia wanangu, mimi nakufa siku 4, alafu mtatangaza jamaa aonekane hapo, nikirudi na iachie ngoma au sio? Mwanangu kufa tu mwanangu. Kwa hiyo mtu anajikuta anakufa kabisa, siku 4 jamani mwamba amepotea, akirudi ngoma ila hapa. Unajua yani kwa mfano kama Roma watu wengine walitaka kumkataa kipindi kile, wakasema hapana huyu bana alikuwa ni kiki labda anatafuta nini, kumbe yeye alipokuja kuelezea kidogo ndo watu wakamwamini. Lakini alikuwa ameshaanza kumkataa. Tanzania sisi tunajua wasanii wanajipoteza wenyewe. Alafu mwisho wa siku akirudi anakuja na story. Unaona? Kwa hiyo siku hizi muziki wa kibongo umeshakuwa hivyo. Bila kuchukua masikio ya watu waanze kuongelea kwanza kwa muda fulani uachie ngoma, hautafika mbali. Alafu mwisho wa siku hata ngoma yenyewe baada ya kuiachia hauipi nguvu ile ambayo unataka sasa, kwamba basi acha nitumie sasa nguvu hii kwa sababu ameshaipokea, ni promote ifike mbali zaidi. Hamna, Watu hata kufanya hata media tour tu mtu afanyi.
Mtu ameshajikubali.
Yani akishaachia tu ngoma anazinda. Lakini inakuwa ukishatoa ngoma, fanya ma interview tofauti tofauti, tembea kwenye media tofauti tofauti, jamani ngoma hivi, promote ngoma yako ifike mbali zaidi, lakini wamechill.
Huyu hapa akasema kwamba na sisi jamani ni wanafiki jamani. Sasa mlitaka wafanye nini na wenyewe ndo mnasupport kiki kuliko mziki? Pia wananchi pia wanajua wananchi na wenyewe hawaeleweki.
Useme nao ndio selea wenyewe ndio tuko hivyo tena, ila hamna.
Wananchi yani wanasupport sana kiki kuliko
Useme nini? Wenyewe ndio wametuzoezesha hivyo sisi watazamaji, kwamba wenyewe wanakuwa wanafanya muziki kidogo, kiki kwa sana. Sasa unajikuta sisi tunapenda yale makiki yale, yani kama unaita couple, si unaweza kutuendisha mnafanyaje? Sisi tunasema sisi tunapenda haya mambo. Nani asiyependa mambo ya kuona mahaba nini, mahaba hadharani? Na sisi tunapenda kutazama hivyo kuliko hata ngoma. Kwa kama ingekuwa toka zamani wametuzoezesha sisi mashabiki zao, wanapenda wanatuendesha ngoma zao kuliko hata mambo ya kikiki, ingekuwa fresh sana. Tungekuwa tumeshawazoea.
Hapo mwingine akaja akasema kwamba ungeisha utimu ndo ningejua vizuri. Sasa kwamba yes, kwa sababu kwamba kwa kweli tumeridhika na mziki wetu na ndio maana unatupa furaha. Mnataka utimu uishe ili weje jamani? Kwamba sisi tumeridhika na mziki wetu ndio unatupa furaha.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Watu washalizia tu yani mziki hata kama ukishia hapa hapa East Africa.
Fresh.
Sisi hatuna neno.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.